Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana watani zenu Young Africans wamewapiga bao la mkono kutoka kwa mchezaji kutokea kule Zanzibar Shekani Hamis. Kwako wewe kama mwana Simba, taarifa hii umeipokeaje? Kiungo wa boli kwelikweli amenyang'anywa.
Tuanzie katika usajili. Unajua timu yoyote ile ambayo yenye ndoto ya kuchukua ubingwa kama Simba, timu yoyote ambayo yenye ndoto ya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa kama Simba, timu yoyote ambayo ina ndoto ya kuwa klabu kubwa Afrika kama Simba, lazima kipindi kama hichi cha usajili iingie sokoni ili kwenda kutafuta wachezaji ambao watakuja kuboresha kikosi chake. Lakini nikwambie kitu tu dadangu. Yaani katika Afrika hii Mashariki hii unaiona hii yote hii, Kenya, Uganda, Kongo, sijui wapi, yani yote unaona katika, yani yote hakuna mchezaji yoyote ambaye sasa hivi atamani kuchezea Simba. Yaani ukiona mchezaji ameachwa na Simba ama Simba imemkosa amekwenda kucheza amechukuliwa na klabu nyingine, basi tambua hiyo Simba ikumtaka. Sijui unanielewa ninachokwambia? Yaani wachezaji wote tamaa yao ya kwanza kuichezea Simba kwa sababu wanajua Simba the top club katika hii Afrika. Ushaelewa eh? Yaani ili ionekane na Wydad, ili ionekane na Al Ahly, ili ionekane na Mamelodi Sundowns, ili ionekane na huko Saudi Arabia, huko katikati, huko nchi zote duniani zinione, basi Tanzania lazima litokee Simba Sports, kwa sababu Simba Sports ndio inawakilisha nchi ya Tanzania kwa mafanikio. Sio kuwakilisha tu, inawakilisha kwa mafanikio. Kwa hiyo wachezaji wote, mchezaji yote mzuri, mchezaji yote mwenye top, mwenye klasi ya kuichezea Simba lazima aichezee Simba kwanza, afu timu nyingine baadaye. Ukiona mchezaji Simba imemkosa dadangu, hana haja ya kuchezea Simba huyo bado. Sasa hivi Simba tunahitaji hatuwahitaji wachezaji kuja kufundisha tena mpira. Tunahitaji wachezaji ambao watakuja kuongeza chachu Simba yetu iende mbele. Unanielewa ninachokwambia? Yaani Simba sasa hivi hatuhitaji tena wachezaji yetu. Anakuja huyu mwalimu Benchika, muangalie mwezi wa mwaka 2026 2026 huko atakuja kutusaidia. Sasa hivi tunahitaji wachezaji ambao watakuja kutupeleka mbele ili timu yetu ipate mafanikio. Tukumbuke tuna mashindano magumu sana katika Afrika hii. Tuna klabu bingwa kesho kutwa Jumanne tunacheza na Wydad Casablanca, kati ya mechi ngumu kabisa. Yaani mechi ambazo sisi kama wana Simba tunahitaji matokeo ya hali na mali, yani matokeo ya kushinda. Sisi kama wana Simba na Wydad Casablanca ndio sasa ataenda kutupa jicho namna gani tunaweza kutoboa nani hatua ya robo finali ama safari yetu itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo sisi hatuhitaji tena wachezaji ambao watakuja kufundisha mpira mzee. Sijui unanielewa? Yaani mchezaji tukimpata mchezaji kama Faisal Salum, najua sasa huyu mchezaji Faisal Salum ni moja kwa moja anakwenda kuingia kwenye kikosi chetu na tunakwenda kula matunda yake, kwa sababu Faisal Salum ni mchezaji mkubwa. Sijui unanielewa? Leo ukimtoa mchezaji kutoka Migombani FC huko, hauwezi kuja kumwamini moja kwa moja mchezaji ambaye hajawahi kucheza hata na Singida Big Star ukamwamini mechi na Wydad Casablanca. Sisi Simba sio type yetu hiyo. Wachezaji kama hao tuna wengi sana tunawavumilia pale Simba. Kuna kina Mo pale, wapo pale Simba. Juu unanielewa vizuri. Kwa hiyo sisi kama Simba sasa hivi tunahitaji wachezaji ambao watakuja kuingia kwenye kikosi chetu moja kwa moja na kutuletea mafanikio. Yaani wachezaji walele mama, wachezaji wa kuja kuanza kuwafundisha mpira, sisi Simba hatuwataki. Wabaki huko huko Jangwani.
Kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji wenu nyota Aubin Kramo ambaye alikuwa nje kwa majeraha hivi sasa anaendelea vizuri na huenda mwalimu Benchikha akawa sehemu ya kikosi chake katika michuano ya Mapinduzi. Kwako kama mwana Simba unauzungumziaje kurejea kwa Aubin Kramo ndani ya kikosi?
Ya Aubin Kramo, tulikuwa tuseme ukweli, sisi kama wana Simba mashabiki tulimisi sana. Kujua Aubin Kramo toka ameingia Simba, kusema kweli hatujashuhudia matunda yake. Yaani tunasema kama ni mtumishi toka ameingia katika klabu ya Simba amekuwa mtumishi hewa, ni mtumishi ambaye anakula mshahara alafu kazi yake haijaonekana mpaka leo. Kama utakuwa shahidi, Aubin Kramo amekuja amecheza kama sio mechi moja, kama mashindano mechi mbili, amepata majeraha yamemweka nje. Amerudi kwenye kiwanja cha mazoezi, tumecheza mechi ya kirafiki, amepata majeraha makubwa ambayo sasa amemweka nje kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba, mimi nikiwa kama mwanachama, kusema kweli nimefurahi Aubin Kramo kurudi kwa sababu najua Aubin Kramo tulimsajili ili kuja kuitumikia Simba. Sasa kama atakuwa anakaa nje tu, majeraha yanamsababisha anakaa nje, mchezaji ambaye hatumikii Simba yake, kusema kweli Sisi kama wana Simba hatuwezi kufurahia hilo jambo. Kwa hiyo tumefurahi kumuona Aubin Kramo amerudi katika kiwanja cha mazoezi. Basi mwalimu kama itampendeza, kama atakuwa vizuri, amwamini, tuone na yeye uwezo wake upoje.
Kwa uchache kabisa kuelekea katika mechi yenu dhidi ya Wydad Casablanca, kama wana Simba mnaingiaje ingiaje?
Ya mechi Wydad Casablanca ni mechi ngumu sana sana sana. Yaani hii lazima tuambiane ukweli wana Simba. Tusiposhikamana, tusipoungana, tusipojitoa sisi kama wana Simba, hizo mechi hatuwezi kutoboa. Yaani tukieta staili za kususa kama hivi, tukieta staili ya kususa kama ile mechi ya mwisho na ASEC Mimosas Benjamin Mkapa, hiyo mechi hatuwezi kutoboa. Yaani hiyo mechi lazima ili tutoboe, kwanza purukushani za mashabiki na wanachama zianzie huku nje. Yaani kuanzia kesho tunaanzia hapa maandamano, tunakwenda zetu pale Mbagala. Yaani tuonekane kama kweli sisi wana Simba hiyo mechi tunaitaka. Ili tushinde lazima tuonekane leo kama hii mechi tunafanya tunaitaka. Kwa hiyo kwa upande wangu kwanza ningewaomba mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu, hiyo mechi ndio itakayokwenda kutupa sisi taswira, itakayokwenda kutupa mwanga kama tunakwenda robo finali ama hatuendi, safari yetu imeisha hapo. Na ili tushinde hiyo mechi lazima mashabiki tujitoe, hakuna chengine. Yaani wachezaji watatimiza wajibu wao, watacheza vizuri, lakini kama hakuna morali za mashabiki zile, hatuwezi kushinda dadangu. Kwa hiyo mashabiki, yani cha kwanza nalia mimi na mashabiki wenzangu, tuje uwanjani, yani tuje. Hayo masuala ya kususa tuachane nayo. Kwa sababu gani? Mbona hatukususa kati timu inafanya vizuri? Yaani tukisubiri eti timu leo inafanya vizuri ndio tuwe wote pamoja, alafu timu ikifanya vibaya basi iwe timu ya Mangungu tu, iwe timu sijui ya Benchika peke yake, hatuwezi kufika. Yaani ili tufike tunapopataka, kwenye poromoko tushuke nayo, kwenye vilima tupande nayo. Tusisubiri timu inafanya vizuri ndio tuje kwenye maiki hapa, oh sasa hii Benchika kafanya nini nani, tutasema huo nyinyi ni unafiki. Yaani ili tuwe pamoja sasa hivi kwenye kipindi kigumu, tuwe wote. Sio unanifahamu? Tuwe wote. Yaani tusapotiane kwa pamoja, tushikane mikono kwa sababu hiki ndio kipindi kigumu. Na baba familia bora anaonekana bora kipindi kigumu kama hichi. Yaani haiwezekani unajiita baba alafu kipindi cha kigumu, kwenye kipindi kigumu unaikimbia familia, wewe sio baba bora bwana. Kwa hiyo kipindi hichi kigumu ndio tuonekane mashabiki wa Simba, tuishike timu yetu, tuonekane tunaipa morali timu yetu. Na mimi nakwambia kwa mwalimu wetu huyu Benchika, kwa namna timu inavyokwenda sasa hivi, kwa namna timu inavyofundishwa, wachezaji walivyokuwa na morali, mashabiki tukiongana, Wydad anakufa zaidi ya chuma tatu.
Shukrani sana.
Asante sana.